Wamama, vigeregere haviuzwi. Sema vigeregere haviuzwi. Ni vya Yesu, sema ni vya Yesu. Pigia Yesu vigeregere tena. Amen. Mungu awabariki. Asante kwaya kule kutoka Kinondoni. Mungu awabariki, wapigeni makofi. Wametoka Kinondoni kuja kutusapoti. Haleluya. Mungu awatendee mema. Asante waimbaji, Mungu awabariki. Pia asante watoto, wapigeni makofi watoto wana injili hawa. Amen. Basi bila kupoteza muda, nyuma yangu tunao wachungaji wapunge tu mkono na maaskofu wapunge tu mkono. Wapigeni vigeregere watumishi wa Mungu hawa. Haleluya. Mkutano wetu unaendelea, sema unaendelea. Tutahitimisha Jumapili. Haleluya. Huko shetani aliko, anapata cha mtema kuni. Haleluya. Mabomu yanayopigwa hapa sio ya kawaida. Haleluya. Injili ambayo inahubiriwa hapa sio ya kawaida. Mtumishi wa Mungu anayehubiri hapa walipokaa hawa watu ni kanisani, ni ndani ya kanisa. Haleluya. Hapa tuko ndani ya kanisa. Haleluya. Haleluya. Hapo nyuma yetu hiyo ni madhabahu. Haleluya. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Amen. Basi nimkaribishe askofu wangu amkaribishe mnenaji ili tupate injili ya kweli. Kwa maneno machache aweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu.
Amen. Basi naomba tusimame tuombe, halafu nimlete mtumishi wa Mungu. Baba Mungu, kwa jina la Yesu, uwanja huu na watu wako, nasimama mbele yako na mbele ya watu hawa nikimleta mtumishi wako ambaye Mungu umempaka mafuta kwa utukufu wa jina lako. Naomba neema, bariki kila mmoja anayesikia, bariki kila mmoja anayepita, bariki kila mmoja aliyoko mahali hapa. Usimpite Mungu, mkono wako utuhudumie katika jina la Yesu naomba, amen. Karibu sana mtumishi.
Haleluya. Haleluya. Ninamshukuru Mungu jioni ya leo tena ambayo Mungu ameturuhusu. Mungu ameturuhusu tuwe hai. Amina zimesha safiri. Hebu zitafute zilipo. Maana yake hapa nilishasema hapa ni headquarter. Ili jengo unaloliona hili, hii ni madhabahu peke yake hapa. Hapa tunacheza tu, tuko madhabahuni. Na kwa sababu ujenzi unaendelea. Ujenzi unaendelea. Si ni kweli jamani? Ujenzi unafanya nini? Unaendelea. Sasa ukiona jengo kama hili, hii ni madhabahu yenyewe, unafikiri jengo litakuwaje? Inapasa kumpa Mungu utukufu kabisa, kwa sababu Mungu wetu ni mkuu mno. Inapaswa na mahali pa kumwabudia pawe ni mahali pa heshima, mahali pa kumpa Mungu utukufu, ili wale ambao wanajiona hawezi kwenda tu kwenye kanisa mpaka inama aingie, basi asiwe na udhuru, aone majengo makubwa kama haya kwamba yapo, kwa hiyo hana sababu za kutokumwabudu Bwana. Amen. Kwa kweli Mungu afungue milango katika jina la Yesu. Yaani Mungu afungue milango katika jina la Yesu. Wewe Kuta madhabahu tu yenyewe hiyo inakuvutia kabla hujafanya chochote. Una mawazo gani? Huna hela, basi tuombee hii kazi Mungu aisimamishe. Unajua michango ipo ya aina nyingi sana. Sawa mpendwa, michango ipo ya aina nyingi sana. Unaweza kuwa huna fedha ukachangia kwa njia ya maombi, ukaomba Mungu afungue milango, kanisa liishe. Sawa mpendwa? Unaweza kuwa na fedha ukatoa fedha. Ngoja basi nikuache. Utasema sasa unajua wapendwa, ukishaanza tu michango hata amina zinapungua. Kwa sababu umeanza nini? Habari ya michango. Lakini kwa kweli mchungaji hapa, Mungu akubariki, askofu. Jamani, yani moyo wangu unawaka. Sijui tungekuwa tunafanyaje, tunashirikiana tu kwamba hapa tunaelekeza nguvu, kazi inaisha, tunamaliza, tunaelekeza pengine, tunamaliza, tunaelekeza pengine. Najua shetani angepata shida sana tukiwa na ule umoja. Lakini unaweza kumshirikiana, na mimi naye ninajenga. Sawa, unajenga, si tushirikiane tumalize, tuelekeze nguvu na hapa inapendeza. Amen. Haleluya. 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 Tunamshukuru Mungu kwa kuwa tena tupo hapa. Fungua kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi, twende kuangalia neno la Mungu. Twende kuhubiriana neno la Mungu, kwa sababu kwa njia yoyote Mungu huwa anasema, iwe kwa mahubiri, iwe kwa vyovyote vile Mungu anasema. Maadamu tukisha kulitaja tu jina lake, hakutuna wasiwasi. Amen. Mimi hawa wanaopania amina hawa, wewe waache tu. Waache tu wakae na hizo amina. Uzuri wake Mungu huwa analeta hata malaika. Bwana asifiwe. Kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi sura ile ya kwanza, tusome maneno ya Mungu. Tuanzie ule mstari wa 26. Warumi sura ya kwanza, tuanzie mstari ule wa 26. Biblia inasema, hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyowapasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na husuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendayo. Mathayo sura ya 11. Twende Injili ya Mathayo sura ile ya 11. Tuangalie maandiko matakatifu kutoka Mathayo sura ile ya 11. Biblia inasema katika mstari ule wa 28, Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na Mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Zikurudie wewe katika jina la Yesu, amen. Amen. Haleluya. Ufahamu ulioharibiwa wa mwanadamu. Ufahamu wa mwanadamu ulioharibiwa. Tumesoma maandiko matakatifu. Unajua, wakati Mungu amemuumba mwanadamu, amemuumba mwanadamu akiwa ni mkamilifu. Mwanadamu anapokuja duniani anakuja akiwa hana ila au kosa lolote. Ndio maana mtoto mchanga anapozaliwa anapendwa na kila mtu, kwa sababu hajafahamu wake. Mungu alipomuumba mwanadamu, katika kichwa cha mwanadamu au katika mwili wa mwanadamu, Mungu alipomuumba alimpa na IQ, akampa ubongo, akamtengenezea. Mwanadamu ana aina kama nne za ubongo, japo ule wa nne ni kama huwa hatusemagi sana, ni kama huwa tunapotezea potezea eti Lakini hata kama tunapotezea upo. Mungu akaweka ubongo wa mbele, akaweka ubongo wa kati, akaweka ubongo wa nyuma, halafu akaweka ubongo kwenye uti wa mgongo ambao unaitwa ugwe mgongo. Haleluya! Sifundishi sayansi, nafundisha yale ambayo Mungu aliyatenda. Kama ulikuwa unatoroka darasa la somo la sayansi, rudi shuleni ukasome. Hebu sikiliza. Mungu anapoweka ubongo, anaweka ubongo ukiwa sawa sawa, haujaharibiwa na kitu chochote. Mungu mkuu, Mungu muumbaji, Mungu mwanasayansi wa kwanza, mwanateknolojia ya hali ya juu, mwenye mitambo ya kumnasa mwanadamu hata angekuwa amejificha popote, maana yeye ni Mungu. Ndio maana mwandishi mmoja anaandika akasema, niende wapi nijiepushe na uso wako au uso wa Bwana? Kwa sababu Mungu ana mitambo ya kumnasa mwanadamu. Hata kama angekuwa stadi akatafuta gesti iliyojificha akafanya madhambi yake pale, lakini mitambo ya Mungu inamnasa, inamkamata. Hawezi kujificha popote. Tumesoma maandiko matakatifu. Biblia ikasema Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao wenyewe. Mwanadamu anapozaliwa hana tamaa yeyote. Ndio maana huwezi kukuta katoto kadogo kakakamatwa ugoni, ukakuta katoto kadogo kamefumaniwa, haipo, hakajawa na tamaa, bado ufahamu uko sawa sawa. Hello? Huwezi ukakuta katoto kadogo ambapo hakajajua mema na mabaya ukakakuta kanaiba, kanavunja maduka, kanavunja nyumba za watu, haipo. Kwa sababu ufahamu wa mwanadamu unakuwa bado uko sawa sawa. Lakini maandiko yanasema kama Mungu Akawaacha wafuate. Baada ya mwanadamu ubongo wake unapoharibiwa, anafanya yasiyompasa. Ashukuriwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kupitia neno lake lenye uweza, kupitia injili iliyo hai, inamtafuta mwanadamu imrejeshee akili na ufahamu aliopewa na Mungu. Ndio maana Biblia ikasema Yesu alikuja kutupa akili. Ndio maana tukiokoka tuna akili timamu, tuna akili sawa sawa, tunaelewa tunachokifanya, tunaimba, tunajua tunavyoimba. Sio sawa na nyimbo za mlevi. Mlevi anaimba nyimbo zisizojulikana, anatembea na wayawaya kama machela, anaandika jina kwa mkojo wake mwenyewe. Ndio maana ukitembea utakuta utafikiri mtu alikuwa anamwaga maji, kumbe ni mlevi. Halafu tukikwambia okoka, unasema siwezi kuokoka. Yaani mimi ndio mwenyewe, mimi ndio moja baridi, mimi ndio moja moto. Tangu umeanza kuwa moja baridi moja moto, mbona hujawa moto? Yesu alikuja kutupa akili. Haleluya, haleluya. Naomba unisikilize mwana wa Mungu. Naona fahamu za watu hazipo, sijui wako wapi. Kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Sikiliza, ufahamu wa mwanadamu umeharibiwa na adui shetani, umeharibiwa, ndio maana anafanya yasiyompasa. Mwanadamu hajaumbwa awe mvuta sigara. Halo, hajaumbwa awe mvuta bange. Maana Mungu angetaka uvute bange, yeye ni muumbaji, angekuwekea exhaust kisogoni ya kutolea moshi. Na ndio maana mtu anapovuta, akiuvuta ule moshi, anajitahidi aupulize uende mbele. Akiupuliza uende mbele, ule moshi unaenda hatua fulani, halafu unageuka, unazunguka, unamrudia kisogoni, unamwambia hakuna exhaust ya kutolea, kwa moshi ule upitie. Mwanadamu anaharibiwa ufahamu, anayefanya yasiyompasa, kwa sababu ufahamu umeharibiwa. Leo unakuta mwanadamu anazidiwa akili na mbuzi. Mbuzi ni mlafi sana. Bahati nzuri mbuzi wale pale. Ukichukua bange ukampelekea mbuzi hawezi kula. Ukichukua bange ukapelekea mbuzi hawezi kula. Na yule ni mbuzi, hajaenda shule, hajui A, E, I, O, U, haelewi. Halo, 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 halo. Lakini mwanadamu ambaye amepewa maarifa, amepewa ufahamu, amepewa akili za kutengeneza chakula kizuri, anakula bado hakimtoshi, bado anakwenda kula na tumbaku, bado anakula na moshi. Unakuta mtu anakuambia mimi navuta SM au navuta Sportsman, maana yake sina Mungu. Yaani anatangaza. Yaani unakuta mtu anavuta, akiisha kuvuta, wataalamu wanasema hivi, ule moshi wa bange mtu akivuta mara moja tu ile mara moja tu ule moshi kuisha kichwani ni miaka 7. Ndio maana mtu unamkuta anatembea barabarani anazungumza peke yake, kwa sababu ubongo umechanganywa na moshi. Sasa kila siku anaongeza msokoto, kwa hiyo inakuwa ni 7, ongeza kila anapovuta miaka 7, ana miaka mingapi mpaka ule moshi uishe kichwani?
Ina maana ufahamu umeharibiwa. Ufahamu wa wanadamu ukiharibika, ndio maana unakuta mtu anakwenda anavuta ugoro, anafungua akaunti hapa isiyokuwa na namba, benki isiyokuwa na jina. Akisha kuweka halafu anaanza kutema tu kama bata, fyata fyata. Sasa kama ni chakula kizuri, kwa nini unatema? Na mwingine ndio anachukua anaweka puani, pua zinaanza kulalamika, acha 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 acha. Lakini mwanadamu hasikii. Unakuta fahamu zimeharibiwa, akili yake imechanganyikana, yani imechanganyikana na moshi, anafanya yasiyo mpasa. Ndio maana mtu na akili zake timamu hawezi kuvua nguo mbele za watu, maana ana akili timamu. Lakini akili ikiharibiwa, leo utamwona mtu anatembea uchi barabarani, anavaa mavazi yasiyompasa, anavaa mavazi ya uchokozi, na ukimwona ni mkali afadhali ya pilipili. Huyo mtu akili yake imeharibiwa, anakuvalia kanguo kakubana, halafu anatoka barabarani, hajali atakutana na wenye umri kama baba yake, hajali atakutana na wenye umri kama kaka yake. Anaanza Singida Dodoma, Singida Dodoma, Singida Dodoma, Singida Dodoma, Singida na Dodoma, yani Singida na Dodoma anaibeba yeye mwenyewe, kwa sababu ufahamu umeharibiwa. Biblia inasema kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafanye yasiyowapasa. Ndio maana leo watu hawana aibu, wanafanya yasiyowapasa. Haoni aibu kwenda na mke wa mtu guest house, hajamlipia mahari, na wewe unabeba kama gunia, unakubali tu. Nasema wewe ninakula maisha kwa sababu ana kitambi. Heri ukaajiriwa kubeba mizigo kwenye matoroli kule, kwenye maroli kule, uende ubebe mizigo. Watu wanawakiana tamaa. Dunia leo ina hali mbaya kwa sababu ya akili za wanadamu zimeharibika. Mwanadamu hajaumbwa awe mlevi. Halo? Hajaumbwa awe mgomvi. Hajaumbwa ili awe na chuki. Hajaumbwa ili afanye hayo ambayo anayofanya. Mungu akawaacha. Biblia inasema wamejawa na udhalimu. Ndio maana leo watu ni wadhulumaji, hawana huruma, ni watu ambao sio wewe hujaoa, hujaolewa, umeolewa, umeoa, unatembea na kondom za nini? Unapeleka wapi? Kama sio mwili wako umekuwa mzigo. Halafu mwanadamu anafungwa ufahamu, anashindwa kuelewa kwamba magari yana tairi, tairi inaweza ikapasuka, inaweza ikapata pancha, lakini hiyo kondom anaiamini 100% wakati anaivaa akiwa amelewa, hajui kwamba inaweza ikapasuka na akaathirika. Fahamu, ufahamu ukiharibiwa, shetani akikamata ufahamu, Biblia inasema wamejawa tamaa, wasiotii wazazi wao, watu wadhalimu. Maandiko mengine yanasema wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Biblia inasema hao nao ujiepushe nao. Tafuta rafiki wa kuwa naye, na rafiki mzuri ni Yesu peke yake. Hakuna rafiki mwema na mzuri kama Yesu. Haleluya. Leo watu wanabadilisha Hata matumizi ya miili yao, mwili uliopewa na Mungu tuliopewa. Unajua hapa duniani ili mtu akae vizuri lazima ajenge nyumba yake, awe na uhuru wa kuishi na familia yake. Hajajenga ataenda kupanga wakati anajiandaa kujenga. Mungu na yeye ili akae na wanadamu au aishi duniani, akamuumba mwanadamu, akasema mwanadamu ni hekalu lake. Ndio maana anasema mtu akiliharibu hekalu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa sababu hekalu la Mungu ni takatifu. Sasa leo watu wamejawa na udhalimu, wameharibu miili yao. Leo watu hawatosheki. Anazaliwa mweusi, anaona haitoshi, ngoja nitafute uzungu. Unaachana naye ni Mwafrika, kesho ukikutana naye ni mzungu kasoro Kiingereza, hata good morning yenyewe haelewi. Utamkuta huko amejikoboa, amejiweka, yuko kwenye mtandao, anatafuta maisha, ale maisha, kumbe maisha yanamla. Hakuna maisha mazuri nje ya Yesu Kristo. Maisha mazuri ni ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana tumesoma Biblia ikasema watu leo wamejawa tamaa, wanabadilisha matumizi ya miili yao. Ndio maana nimekwambia ufahamu ukiharibiwa, wanadamu leo wanabaka. Utamkuta mzee wa miaka 70 anabaka binti au mtoto wa miaka 4, 12. Wakati ukimchukua jogoo, jogoo hawezi kubaka kifaranga. Wewe fuatilia kwa mwanadamu. Wakati mwingine ukiangalia jogoo anakuwa na akili, anajua yule ni mtoto, lakini wanadamu hawaelewi. Unamkuta mama wa miaka 60 na yeye 50, 40, ana katoto ka miaka 15. Anasema hako ndio kabichi na damu inachemka. Kwa nini usichemshe ya kwako? Yaani watu wamejaa. Ndio maana watu leo ni wabakaji. Unakuta mtu eti anaoa mme ndio maana kuna wanaita nini? Unakuta mtu anaoa wa jinsia yake, ushoga. Wakati hata kwenye Biblia umekataliwa. Halafu anakuambia na mimi nakwenda mbinguni. Hakuna mbingu ya mashoga. Labda unakwenda uvunguni. Kama ni uvunguni, tembea uende. Leo unakuta mwanaume kwa mwanaume wanaoana, halafu anachukua na tabia za kianakike, anajitahidi kunyoa ndevu. Mungu na yeye alivyo mstaarabu, utanyoa ndevu zitaendelea kuota, unanyoa unapata cream, lakini zinaendelea kuota, yani haziwezi kuacha kuota. Yani anakaa kama mwanamke, anabadilisha na sauti. Nikakutana na mmoja sijui wapi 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 wapi, nimesahau, lakini nilipokutana naye, yani amechukua tabia kama za mwanamke. Asante. Amechukua tabia za kike, hata ka sauti anakabadilisha. Sasa nzuri, amefuga na makucha kama paka asiyejua duka la wembe linapatikana wapi. Yaani yupo tu anatembea na wewe. Yaani unamwangalia mwanaume mzima unatamani umzabe makofi, lakini unaona basi bwana nimeokoka, basi yatosha, Mungu tu akuhurumie.
Hiyo ni sawa.
Yaani anajibadilisha. Yaani huyu ameshindwa maisha, mwanaume mzima badala atafuta alishe familia yake au na familia, anasubiri mwanaume mwenzake amletee matumizi. Na kwa sababu fahamu zimeharibiwa, huyu na yeye anaenda kuoa mwenye ndevu mwenzake, eti I love you. Linakubadilishia njemba dume jenzako, linakwambia na mimi ninakulove. Anakulove vitu gani?
Wanabadilisha matumizi ya asili. Leo hata wanawake wanaoana wanawake kwa wanawake, na hayo ni machukizo mbele za Mungu, na mtu anayafanya kwa sababu fahamu zimeharibiwa. Hebu jioni ya leo Yesu amekuja, injili ya Yesu imekuja ili kutengeneze ufahamu wako uweze kukaa sawa sawa. Mungu amekuja, ashukuriwe Mungu aliye juu. Yesu alipokuja duniani, tumesoma maandiko yakasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nataka nikwambie mwanadamu ufahamu wake ukiharibiwa, anatenda dhambi bila kuchoka. Ndio maana leo watu wanatenda kazi, wanatenda dhambi mchana na usiku. Hata mashine huwa zinapumzika, lakini mwanadamu mchana amebeba mzigo, usiku anamshukuru. Wengine ndio kumekucha, ninakulavu sana, nyumbani kaacha mke, nyumbani kaacha mume wake. Ndio maana unakuta watu miaka 40, miaka 50 tayari ameanza kulalamika mgongo, kiuno, mgongo. Unalalamika mgongo uliuendesha vibaya, ndio maana nati zimelegea. Wenzako tunapesa, tunatesa tena, tunatesa kwa zamu, kwa sababu akija malaya hana nafasi, akija yule asiyotosheka hana nafasi. Anakuta nimejaa Yesu, nimejaa Yesu, nikizunguka huku ni Yesu, nikitembea hivi ni Yesu, nikilala ni Yesu, nikisimama ni Yesu, nikisafiri ni Yesu, nikikaa popote ni Yesu. Ndio maana wewe ukienda hospitali wagonjwa wa migongo ni wengi, wagonjwa wa viuno nati zimelegea kwa sababu ya matumizi mabaya. Yaani watu wanafikiri starehe ni kutenda dhambi. Starehe sio kutenda dhambi. Starehe ni kumjua Yesu Kristo aliyekuumba na akaja duniani kwa ajili yetu wanadamu. Hiyo ndio starehe ya kweli. Ndio maana Yesu amelituma neno lake, amekuja na injili yake ili kwamba imtengeneze mwanadamu ufahamu. Nataka nikwambia, ufahamu ukiharibiwa, ndio maana unaweza kukuta mtu ni msomi, ana degree, ni msomi, ana masters, ni msomi, ana bachelor, ni msomi mpaka kwenye elimu aliyosoma. Hata kama ameishia la saba, alitoa ujinga ni sawa, na elimu sio mbaya, elimu ni nzuri. Lakini utakuta mtu ni msomi, lakini anakwenda kwa mganga wa kienyeji ambaye hajui shule, hajaenda wala hajui darasa.
Sema mama, sema tupone.
Anakwenda anaambiwa nitakuzindika, nitakuzindika, lakini masharti ni haya: leta makucha yako, leta nywele za utosini, ikiwezekana na ndevu na zingine unazozijua. Mtu anakusanya anapeleka. Mganga amemwambia leta mbuzi, leta yule kuku mweupe, kamlete huyo. Mtu na akili yake timamu anabeba anapeleka. Au anaambiwa kalete sungura mjanja, anabeba anapeleka. Mganga anachukua vile vitu alivyonavyo huyu alivyovipeleka, makucha na nywele zote za kila aina unazozijua, anamshonea hirizi nyeusi, halafu anamwambia hiyo weka kiunoni, mtu asiione, halafu isinyeshewe, maana ikinyeshewa ime-expire. Lakini bado mwanadamu ufahamu mbovu, anashindwa kuelewa huyu Mungu anayezidiwa na maji, ina maana akilowana hana nguvu, bado anamwamini na kumlinda. Yeye amedanganywa analindwa na hirizi, kumbe yeye ndiye anailinda hirizi isilowane, ili Mungu wake asiishiwe nguvu. Kwa Sababu fahamu zimekamatwa. Na kuombea kwa Yesu jioni ya leo, fahamu zako zifunguliwe. Bwana akurejeshe fahamu zako katika jina la Yesu aliye hai. Bwana arudishe akili aliyokuumbia. Bwana atakase ubongo wote uwe safi kwa damu yake mwenyewe. Mtu anatoka na hirizi, akishatoka na hirizi, mbuzi yote ameacha kwa mganga. Kumbe mganga amechoka. Ndio maana kwa nini waganga hawaombi matembele na mchicha? Wanaomba tu vyenye damu. Amechoka kula mboga za majani, anataka ale nyama. Unaondoka ndani ya hirizi, anakuwekea na mkia wa paka, anakuwekea ndani na mkia wa sungura. Ndio maana kwa sababu sungura ni mjanja, basi na yeye atapona sungura mjanja. Hakuna ujanja mzuri kama kukimbilia kwa Yesu. Ukikimbilia kwa Yesu, tunafichwa ndani ya Yesu, tunafichwa kwa damu yake Yesu Kristo. Ndani ya hirizi anawekewa mkaa na makucha. Mganga anabaki anakula nyama, wewe umebaki umeondoka na mkaa na makucha yako. Na kama ni makucha yako, si unaye, si uache tu ya kulinde. Yaani sasa kwa kweli ya kwako mpaka yaende yakachanganywe na mkaa wa mganga ndio yawe na nguvu kwako. Hakuna ulinzi mzuri kama kulindwa na Yesu Kristo aliye juu. Hakuna baraka tele kama kuwa na Yesu. Leo watu wamedanganywa. Eti ukitaka kupanda cheo naenda kwa mganga mashuhuri yuko mtaa fulani. Unaenda kutafuta cheo kwa mganga. Kwa nini yeye hajapanda cheo? Alikuwa mganga wa mtaa, akawa mganga wa mkoa, akawa mganga wa taifa, akawa mganga wa kimataifa. Yeye hajapanda. Utapandaje wewe cheo? Yeye yuko pale pale. Yupo aliyeshinda vyeo vyote, akapanda cheo, akaenda juu ya mbingu za mbingu za mbingu. Huyo ndiye ana uwezo wa kukupandisha cheo. Ndio maana Kristo anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Leo wanadamu wanatembea na mizigo, wengine miili inawaka, yaani hawezi kulala bila kupata dozi, hawezi kupata usingizi mpaka amepata dozi, kwa sababu mwili unawaka. Hata ungemwambia kuna magonjwa ya zinaa, atakwambia oh, yako kule, yako mbali. Anasahau kwamba mwanadamu aliumbwa katika hali ya bila kuwa na dhambi. Alipokuja duniani akajua mema na mabaya, mambo yakaharibika. Shetani akaharibu ufahamu wake. Hebu jioni ya leo kubali kurudi kwa muumba wako ili akutengenezee ufahamu wako. Ndio maana anasema njoni kwangu mnaosumbuka na kuteseka na mizigo. Jamani, leo watu wana mizigo. Anaishi ule mnaitwa mtaa gani ule? Hai, Singida. Hai, anaishi mtaa wa Singida. Saa 4, saa 5 unamkuta yuko wapi? Mtaa gani kule? Abe? Saranga. Anaishi Singida, lakini saa 5 unamkuta yuko amebadilisha na nguo zake, kavaa kabuti jeusi ili usimtambue, kaweka na kofia kubwa, yuko kule anawinda, ameacha mke kule, yuko kule anawinda. Wale wanawake ambao Biblia anasema wenye mizigo, badala anunue mnyanya, Anunue mapema, anakwenda kununua saa 4. Hivi unakwenda kununua nyanya saa 4, utampikia nani na saa ngapi? Au na mishemishe zako? Eti nisahau kununua maji. Saa 4 za usiku ndio anakwenda kununua maji. Kumbe ana mpango na njemba moja inayotoka. Yaani ni watu mastadi. Jana wanawake, ngoja nikwambie, ni wajanja. Unaelewa eh? Ha. Anazaa katoto hakakufanani. Halafu ukimuuliza, ehe, huyu mtoto mbona alo, pole my dear. Hata kama hajui kizungu anatafuta neno lolote. My sweet. Unajua watu wanadanganyanaga sana. Mtu anakwenda my sweet. Na unasema yeye ananipenda sana. Yaani mtu anakulinganisha na sweet. Unaelewa sweet? Yaani amekushusha thamani na wewe unasema ameniita mimi ni sweet wake. Wewe si tatizo kutokujua lugha ndio kinachotusumbua? My biscuit, my chocolate. Na unasema kaniita chocolate. Unaona amekupenda kweli. Yaani anakulinganisha na chocolate ya watoto. Na unasema kwa kweli ananilove maana ameniita na chocolate. Si afadhali akuite jina lako Suzana Mariamu sijui Magdalena nani nani Amina sijui nani. Yaani watu wanadanganywa, wanadanganyika. Anakuta mtaa wa pili wanakutana huko. Akibeba katoto anazaa katoto, baba na mama pengine ni weupe au ni weusi, haijalishi, katoto ni Kaarabu. Ukimuuliza imekuwaje, kwambia sorry my dear, yani sorry my sweet. Yani kulikuwa na babu yangu kama ni kiume alikuwaka hivi hivi, yani kabla hujanioa alikuwaka hivi, yani anakopa na Kiingereza, yani copyright. Na wewe kwa sababu watu wa zamani hata picha hazikuwepo, huwezi kwenda kufukua kaburi ujue kama ndivyo alivyokuwa. Wajinga ndio waliwao, imekula kwako. Ndio maana unakuta kwenye familia moja watoto watano hawafanani. Kwa nini wasifanane? Kuna mbegu gani nyingine hapo imeingia? Yawezekana kuna mbegu nyingine. Sikwambii uende kupige mke wako, hapana. Nakwambia ili uokoke, kwa sababu huwezi ukamchunga mwanadamu. Halo? Kwa unakuta mtu anatembea usiku kavaa kabuti, unashangaa mbwa. Unajua mbwa zote zinazobweka usiku sio kwamba zinabwekea watu wabaya, zinawabwekea watu na akili zao. Unashangaa mbwa zinaanza we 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 kila siku mtaa huu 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 tu, mtaa huu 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 huu, mtaa huu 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 huu, we we we, mtaa huu huu, mpaka na mbwa zinachoka, zinakuzomea mtaa huu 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 huu, we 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 we, mtaa huu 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 tu, kila siku mtaa huu huu huu. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na mizigo. Tena akasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa hukuzaliwa mlevi ulijifunza ulevi, hukuzaliwa malaya ulijifunza umalaya, hukuzaliwa mvutaji umejifunza uvutaji, hukuzaliwa mgomvi umejifunza ugomvi. Sasa Bwana anasema toka huko, njoo uanze moja kujifunza maneno ya Mungu, ujifunze kwa Yesu Kristo, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Alafu Pata raha nafsini mwenu. Tukiokoka tuna raha, tukiokoka tuna raha, tukiokoka tuna raha, tukiokoka raha tele, wokovu raha tele kwa Yesu, raha tele kwa Yesu, hakuna matata kwa Yesu. Tunaaminiana, niko hapa, sina mashaka kule nyumbani, na najua hakuna mashaka, maana kwa Yesu kuna raha tele. Haleluya. Mjifunze kwangu. Yesu ni mpole. Yesu ni mnyenyekevu wa moyo. Ndio maana utatuona tunarukaruka, maana tuna raha. Nakwambia hivi, tuna raha. Hakuna mambo ya kutupa stress. Hakuna mambo ya kutupa stress. Kwamba leo huyu mzee ametoka, sijui atarudi hana virus, sijui atarudi labda hajakutana na jamaa moja kule lililoharibikiwa. Yaani tuna raha. Najua ameenda amerudi salama. Hakuna wasiwasi, maana tumejifunza kwa Yesu. Yesu anasema acha dhambi, tumeziacha. Acha ugomvi, tumeacha. Acha uongo, tumeacha. Acha wivu, tumeacha. Mtapata raha nafsini mwenu. Leo watu wamejaa wivu hata hawashibi. Baba akichelewa kurudi, kosa kubwa la jinai. Kesi zinaanza mahakama kuu za wanandoa kitandani, wananyang'anyana mashuka, kesi zinaunguruma. Kwa nini umechelewa leo kurudi? Hujui kuna jamu. Kwani jamu mpaka saa 3? Kwani wewe ilikuwaje? Yaani watanyang'anyana mashuka wewe usiku kucha, alfajiri kesi inaahirishwa, inasogezwa mbele mpaka jioni nyingine tena. Yawezekana hata jioni ya leo una kesi. Kesi zisizokuwa na mafaili, hazina makatibu, hazina makarani. Mkishamaliza kula mkienda huko, ehe, tuliishia wapi? Mnaanza kukumbushana tulipoishia. Si tuliishia pale uliponinyima hela ya kununua mafuta ya mamis. Na wewe naye unashindwa kumpa mke wako mafuta ya mamis. Wenzako wanawapa lotion, wewe unampa mamis. Ndio maana ukuta mwanamke amekomboroka mapema. Ndio maana watu hawaongozani. Maana wakiongozana njiani, kaka za saa hizi nzuri, mama shikamoo. Akishaona mke wake shikamoo hazina idadi, anaona biashara hainogi. Anaona amezeeka. Maana shida leo watu yuko tayari atunze malaya, atunze kahaba kuliko kutunza mke wake. Tunza mke wako, tunza cha kwako, tunza apendeze. Usipomtunza shikamoo zitaambatana hata 200 ni kidogo. Ile kutoka tu hapa mfika kwenda kupanda daladala, ameshasalimiwa shikamoo mpaka na wenye mvi. Sasa wengi wanashangaa sasa, huyu mama vipi? Ina maana ameishiwa soko, mbona shikamoo ni nyingi sana? Kumbe hatunzwi, hapati lishe. Tunza wa kwako apendeze.
Amina, amina.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Bwana anataka tujifunze kwake. Yeye ndiye ameweka ufahamu. Hata kama ufahamu umeharibiwa, Yesu anautengeneza. Maana Yesu ana uwezo, anajua aliweka ubongo gani hapa katikati, nyuma mpaka kwenye uti wa mgongo, anaelewa ubongo alioweka. Yesu atatengeneza ufahamu na kuweka ufahamu mpya. Amani iwe kwenu. Tusimame, tusimame. Lakini mwanadamu kama anakataa upendo wa Mungu, tumesoma maandiko, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Leo wanadamu wanamkataa Mungu, mtu anaendelea kuharibiwa, anaendelea kuharibikiwa. Ndio maana unashangaa, unaweza kukutana na mtu badala avae kofia iendelee mbele, anavaa kofia anaiangalizia nyuma. Utafikiri uso uko nyuma, kumbe uso uko mbele. Yesu amekuja kutupa akili, na bado leo anaita, njoni kwangu mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo.
Nami nitawapumzisha. Una mzigo gani jioni ya leo? Yesu yuko tayari kukupumzisha. Anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Yesu ni mpole. Una mzigo gani? Usogee kwenye madhabahu hii. Madhabahu hii ya kimataifa inayojengwa hapa. Usogee kwenye madhabahu hii. Una mzigo gani? Leo watu wana mizigo, wengine hawalali, wana shida. Tena wanadamu leo wanawakiana tamaa. Unashangaa watu wameingia guest, mwanaume kwa mwanaume. Yaani ni machukizo ambayo hata Mungu hapendi. Mwanamke na mwanamke wanaingia usagaji. Yaani ni shida. Anaona ndio kuenjoy maisha, ndio kula maisha. Hapana, kula maisha ni kuona Yesu, kwa sababu tukiokoka na miaka inaongezwa, tukiokoka magonjwa yanatoka. Yesu anaturudishia. Jitieni nira yangu, mjifunze. Kuna watu leo walikuwa hawajui kutenda dhambi, lakini wamejifunza kwa watu, wamejifunza kwa marafiki. Jifunze kwa Yesu jioni ya leo. Nafasi ipo. Niwaita waimbaji wakati wanaimba wimbo huu, nikualike kwenye madhabahu hii, nikualike hapa ili tuombe pamoja na wewe. Yesu bado anatupenda mno. Yesu bado anatuita mno. Ndio maana bado anatuma neno lake lituponye, anatuma neno lake litusaidie, maana hajafunga ukurasa wa kushughulika na mwanadamu, bado neema ingaliko. Nafasi ipo jioni ya leo kusogea kwenye madhabahu hii na kujisalimisha kwa Yesu. Yesu yuko tayari kukusaidia. Waimbaji wapo hawapo? Wana praise, njoni.
Yesu, haleluya, haleluya. Ninakusifu, wewe ni mwema. Ninakusifu Mungu wangu, ninakusifu, wewe ni mwema.
Kama upo, nafasi ipo, sogea kwenye madhabahu tuombe pamoja na wewe.
Oh, ninakusifu Mungu wangu, ninakusifu, wewe ni mwema. Mungu wangu, ninakusifu, wewe ni mwema. Tunakusifu,
Upendo wa Mungu bado upo.
tunakusifu,
Yasikia mafundisho neno la Mungu jioni ya leo.
tunakusifu Mungu wangu,
Yesu anakupenda.
wewe ni mwema, wewe ni mwema,
Anaita kila mwenye mzigo.
wewe ni mwema Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema, wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema, wewe ni mwema Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema, wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema, wewe ni mwema Yesu, wewe ni mwema. Tunakusifu Mungu wetu, tunakusifu, wewe ni mwema. Wewe Mungu, Mungu wangu, tunakusifu, wewe ni mwema. Kwa matendo yako makuu, tunakusifu, tunakusifu, wewe ni mwema. Wewe Baba, tunakusifu, wewe ni mwema. Wewe ni
Upendo wa Mungu uko juu ya kila mwanadamu.
mwema. Wewe ni
Yesu bado anakupenda, bado anaita, njoo na mizigo yako kwa Bwana kuna pumziko la kweli.
wewe ni mwema. Wewe ni
Kwa Bwana.
Kuna pumziko la kweli.
Mwema. Upendo
Kwa Yesu Kristo kuna pumziko la kweli.
ni mwema.
Kwa Yesu kuna pumziko la kweli.
Wewe ni
Sogea kwenye madhabahu ya Bwana, kuna pumziko la kweli.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema Bwana. Wewe ni mwema.
Karibu mshukuru Mungu.
Amen. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya ujumbe huu. Sante kwa ajili ya neno lako na watu wote. Sante kwa sababu umeinuliwa na umetukuzwa. Wewe ni Mungu katikati yetu, unaishi, unatawala. Barikiwe, uinuliwe, utukuzwe Mungu katika jina la Yesu Kristo. Na kamata katika ulimwengu wa roho kila kazi za ibilisi, kila uharibifu, nguvu za giza, wafalme wa giza, katika jina la Yesu Kristo. Naileta kwako Yesu Kristo, Bwana uliye Mwokozi mponyaji. Ninamleta kila mmoja kwako Bwana, na mji huu wote na uweka mikononi mwako. Sante kwa wote wenye mwili katika jina la Yesu. Baba, naomba wabariki na kuwainua kwa utukufu wa jina la Yesu naomba. Amen. Amen. Barikiwe.